Linalomilikiwa na kampuni ya saruji ya Portland na kutunuku shamba hilo kwa kampuni ya utengenezaji bidhaa za masoko ya nje EPZ katika harakati za kupiga jeki uwekezaji na uzalishaji bidhaa nchini. Rais aliyehudhuria hafla ya kampuni ya kuunda dawa ya Square Pharmaceuticals Kenya eneo la Athi River amesema serikali yake itaweka mazingira bora ya biashara kuchochea uwekezaji nchini hasa katika nyanja za matibabu. Hatua hiyo ikilenga pia kuzalisha nafasi za ajira kama anavyoeleza mwanahabari wetu Beatrice Kageha.
Baada ya koti kuipa kampuni ya saruji ya Portland umiliki rasmi wa shamba lilokuwa likizozaniwa na maskwota, hii leo Rais Ruto amesema sehemu ya ardhi hiyo itanunuliwa na kutunukiwa kampuni ya kutengeneza bidhaa kwa masoko ya nje EPZ ili kuwezesha kampuni hiyo kupanua uzalishaji wake.
We have now been cleared by the courts on the land that is adjacent to EPZ that belong to Portland Cement. My instructions are we will take either 1,000 or 1,500 of that land and make it part of EPZ here in Athi River, so that we can create more space for more companies to set camp in Kenya, in Athi River, and give ourselves an opportunity to manufacture more products.
Rais Ruto ambaye amehudhuria hafla ya kampuni ya kutengeneza dawa ya Square Pharmaceuticals Kenya amepigia upato uzalishaji wa bidhaa humo nchini kuimarisha mapato ya uuzaji bidhaa hizo mbali na kupunguza tegemeo la bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi.
We import at the moment 70% of all our pharmaceutical commodities and products. It's been the case for a while, and we need to leverage on the opportunity that we have for pharmaceutical products to manufacture locally, create value locally, create jobs in Kenya.
Rais Ruto aidha amekariri kupitia miradi ya uzalishaji bidhaa, serikali itabuni nafasi za ajira kwa mamia ya vijana na kuinua viwango vya uchumi nchini.
I am acutely aware, and I've had a conversation with the management of KEMSA, that they cannot continue to import products that are being manufactured locally.
Kampuni ya Square Pharmaceuticals imekuwa mojawapo ya kampuni za kutengeneza dawa kupewa idhini ya kuuza dawa moja kwa moja kwa mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Rais Ruto akihoji kupiga jeki kwa kampuni hizi kuchochea uwekezaji nchini. Beatrice Kageha, Look Up TV.